Zangu nimeona kwenye mitandao kuna hospitali za serikali lakini pia za binafsi wakisambaza baadhi ya dawa ambazo wanadai hazipo kwenye kitita cha bima ya afya. Lakini niwakumbushe kwamba kitita hicho kimezingatia mwongozo wa dawa muhimu katika nchi. Pamoja na hayo, waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu alitoa fursa ya watu, hospitali na madaktari wenzetu wenye mawazo na wana mambo wanaofikiri yanahitaji kuboreshwa kwenye kitita cha bima ya afya wapeleke kwenye kamati ambayo waziri wa afya aliunda kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, ili tuweze kufikia mwafaka pamoja. Lakini niwahakikishie pia kwamba hakuna Mtanzania atakayekosa dawa katika kipindi hiki, wakati tukiendelea kuona ni namna gani tunashirikiana na wataalamu wetu kufanya. Na kamati hiyo ilitakiwa iwe imeanza leo siku ya Jumatatu kazi yake, na imeanza kazi yake ya kukusanya maoni. Ninawaomba madaktari wenzangu, nawaomba viongozi wa hospitali zote nchini za serikali na za binafsi wapeleke mawazo yao kwenye hiyo kamati, na wapeleke mawazo ambayo yamezingatia sayansi na hesabu halisi, lakini ambayo yamezingatia miongozo na taratibu na sheria zilizopo za nchi yetu, ili kwa pamoja tuende kuisaidia kamati kwenye kufanya maamuzi mazuri, kwa sababu mwisho wa siku tukishirikiana kwa pamoja, kwa ushirikiano ambayo hakuna atakayevutia upande wake, kila mmoja anaangalia maslahi mapana ya nchi yetu, tutafika mahali pazuri ambao wote kwa pamoja kupitia hiki kitita cha bima ya afya tutaenda kukabiliana na mfumuko wa gharama za tiba kwenye nchi yetu. Kwa sababu leo mfuko wa bima ya afya, bei zilizoko mle zimekuwa pia ndio zinatumika kumlipisha mtu asiye na bima, na bei hizo zimekuwa zimewekwa bei za juu sana, ambazo mwisho wa siku mtu anayeenda kulipa fedha mfukoni. Tumekuwa sisi kama viongozi, kama wizara, tukipokea malalamiko mengi ya Watanzania wengi wanaoshindwa kulipa bili za hospitali. Unakuta mtu anadaiwa milioni 12, unakuta mtu anadaiwa milioni 24, unakuta mtu ameshindwa kutoa maiti baada ya mtu kufariki, lakini bili analetewa milioni 20, milioni 9. Sasa kwa pamoja twendeni tukashirikiane kwa kuangalia maslahi mapana ya nchi yetu, maslahi mapana ya Watanzania wenzetu. Twendeni wote kwa pamoja tukajadili hizi dawa, tukajadili hizi bei, tukijua bei hizi zitaenda kusaidia hospitali zetu ziendesheke, zitaenda kusaidia private sector isife, lakini wakati huo huo zitaenda kuulinda mfuko wetu wa bima ya afya kwa wote, bima ya afya, lakini wakati huo huo zitaenda kumsaidia Mtanzania anayelipa hela cash asiweze akajikuta analipa kuwapatia watu super profit ambao sio halali. Ni vizuri wote kama Watanzania tukakubaliana kupata faida ni jambo jema, lakini sio vizuri unanunua kitu alafu unataka kutengeneza faida 500%, unataka kutengeneza faida 200%. Ni vizuri tukatengeneza faida ambazo zinakubalika kwenye maeneo mengine ya kibiashara yaliyoko katika nchi yetu. Asanteni sana, twendeni wote tukashirikiane, tusitumie mitandao na vyombo vingine kuweza kupresha. Hapana, sayansi haisukumi. Sayansi ni mahesabu na kuzingatia sayansi na taratibu, na tunapata majibu bila kuhitaji kuweka pressure.